Baby, nimempenda kakako. Kwanza ni mchangamfu. Alafu la pili ajifunge hata kwenye kula.
Ah, huyo ndo kawaida yake.
Mimi nimekupenda pia, nataka umuoe dada yangu. Sasa ni muda wa kuleta barua nyumbani huo.
Limeisha hilo. Anakunywa pombe.
Na nakunywa na pombe sana, mie komba.
Sister, naomba lete tano tano.
Ikiwezekana hata kumi kumi tu.
Lete zilizokuwepo.
We mbona unywi?
Mkila nyinyi na mkinywa, mimi nasikia furaha kwa sababu mimi na kinywaji changu special.
Ah, furaha ya ndoa yako, dawa ya asili hiyo kutoka Uwazi Natural Herbal.
Ndio maana
Au jamaa sio hapo Kinondoni pale katika jengo la Kinondoni Fashion.
umefika, nipe tano hiyo. Nafikiri na hiyo tu. Na chuma kingine hiki hapa.
Hii hiyo si ile kiboko ya kibamia hiyo.
Ndio.
Au Uwazi nayo pia unayo. Umeipata?
Wewe na wewe na fresh baby wangu.
Kwa madawa hayo huwezi kuondoka na mke wangu. Nilikudanganya, sio dada yangu wala nini.
Yaani mke wako kivipi?
Yaani huyu ni mke wangu, tupo katika maisha yetu ya udanganyi.
Yaani ule unywe bia zangu alafu usiondoke na demu wangu.
Sasa wewe ndio chizi, yaani kwa bia zako hizo ulizonunua umpakie mke wangu mnywe furaha ya ndoa yako.
Ah, hii kwa ajili ya kumfurahisha yeye tu bro.
Sasa ndio huwezi kuingia naye kokote, unanielewa wewe?
Ah, wewe tulia.
Sikia, sikia. Tuondoke.
Wewe vipi?
Wewe nini?
Ah, wewe kumbe unijui. Kaa chini baby. Kaa chini baby. Mimi nishapaka na nishakunywa, kaa chini. Umesikia wewe? Naondoka na wewe, naondoka na huyu.
Ah, ondoka naye.
Au vipi? Ungechagua moja. Baby, tuingie ndani. Chukua chakula. Chukua chakula chako. Chukua chakula chako.
Ni wabebe.
Tubebe tupeleke ndani. Ati namba ngapi?
Ona najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa.
Sasa mimi ndo niko naye. Sawa. Sasa wataanza mapambano tangulizi, huyo mfalme wake Ibra Classic na kempu yetu yote, alafu mimi na Mkojani tunamaliza. Hii usiogope mama yangu. Sawa. Kama shari shari. Tumeshanuia shari. Yule sana naona kwa sababu nishamtoa kwenye trending, hayupo kwenye business sasa hivi. Nimesimama mimi na huyo mtu wangu. Sasa ndio maana anakuja kuleta ubaya. Amefika paka nyumbani, mimi nakwenda kwake sasa hivi. Kama ameweza kukuzuru wewe, mimi naenda kumzuru mke wake. Acha niende kwake. Wala usihofu.
Hapana mume wangu, usiende.
Sikia mke wangu, unyonge mimi si mnyonge tena sasa hivi.
Nisikilize mimi mume wangu. Yule mwenzi hapa amekuja ameongea watu kibao hapa. Kwa unaenda peke yako kule, unafikiri nini kitakukuta?
Ana watu, hata mimi na watu. Hao watu wa serikalini mimi pia ninao. Mbona na wanangu fresh tu.
Hivi unajua alichonifanya mimi wewe?
Samekupiga. Samekupiga, naenda kupambana na mke wake. Niache mke wangu.
Mume wangu usiende.
Ah, mimi sitaki kuwa mnyonge. Wewe ndio unanifanya niwe mnyonge.
Nisikilize mimi bwana.
Wewe ulisema mimi sio mnyonge sasa. Mimi sio mnyonge.
Ah.
Mimi sio mnyonge tena sasa hivi.
Mimi najua wewe sio mnyonge.
Sasa kwa nini akupige? Kwa nini akupige?
Serious na kuomba hilo ulifanyie kazi bosi wangu, kwa sababu mazingira kama hayo, hata akija adui kwenye kiza, mimi nina uwezo wa kumflotisha mara moja kuliko kwenye mwanga.
Huna lolote. Yaani unachokitaka tuzime taa ili unaposinzia tusikuone, si ndio?
Hapana, hakuna mtu popo kama mimi.
Kia nikwambie kitu. Taa ndio ulinzi wa kwanza. Wewe unaniambia mimi nizime taa ili adui akiingia utamuonaje?
Tunatofautiana mafunzo. Kuna wengine hatukwenda mafunzo ya mchana, tulienda mafunzo ya usiku.
Nisikilize kijiko. Tena unisikilize kwa makini. Kwani akili yako ina nini?
Akili yangu iko sawa tu bosi wangu.
Ingekuwa sawa ungetaka taa izimwe. Hebu nitokee bwana mimi hapa.
Basi mimi natoka, lakini naomba ulifanyie kazi bosi wangu.
Tena kijiko kijiko, kazi itakushinda.
Serious. Sure. Hapana, tusifikie huko basi.
Ndio nakwambia. Endelea.
Maana maisha mengine.
Yaani kila siku nakuja na kimbwanga kipya. Yaani kila siku nakuja na kimbwanga kipya. Kwa nini?
Sasa kuna kosa gani mimi kukutaka labda kuomba tu kwamba unizimie taa usiku mnapofika muda wenu wa kulala? Na mimi ni binadamu na haki zangu za msingi.
Sijui hata kama kuna mlinzi. Yaani hapa sidhani hata kuna mlinzi.
Haya, lakini naomba ulifanyie kazi bosi wangu.
Hakika hapa tumepatikana.
Kwa nini akupige kwenye nyumba yangu? Mimi nakosa nini? Nishaacha biashara zake.
Mume wangu.
Yeye anatakiwa afanye biashara zake.
Sawa, sawa.
Umesikia? Mimi kama watu ninao, nina watu marafiki zangu vile vile bwana serikalini. Kwa nini akusudi nipige bila sababu yote? Alafu nina kupigana naye kwamba wewe unataka kunizuia mimi. Mimi sio mnyonge. Mimi sio mnyonge, umekataa mimi sio mnyonge.
Mimi najua.
Kwa nini unanizuia? Kwa nini unanizuia mimi sipigane? Kwa nini unanizuia sipigane mama wewe? Kwa nini unanizuia sipigane? Naingia kwenye tanki. Naingia kwenye tanki.
Mume wangu basi, mume wangu basi, wewe sio mnyonge.
Umekataa unyonge. Umekataa unyonge. Wewe umekataa mimi sio mnyonge. Sasa kwa nini unanizuia?
Najua mume wangu, wewe sio mnyonge.
Kwa nini sio nini kwao?
Basi
Acha mimi nikapambane. Acha nikapambane kwa ajili yako.
ndani mume wangu. Bana nakuomba please mume wangu. Naomba tuongee mume wangu.
Anakupiga bila kosa. Ametumemtoa kule treni kama Dula Makabila.
Oh, ah, ah. Ona najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa. Najipa imani, hata kwa ishara atanielewa. Natamani sura ingekuwa kinywa, yanayonisibu ningesema.
Hivi Chandim, wewe unadhani haya mambo nayokuambia kila siku hayapo? Hivi vitu ambavyo nakwambia kila siku unadhani havipo au haviwezi vikatokea? Mimi nizungumze mara ngapi Chandim? Mimi mbona hili swala nishaliongelea sana Chandim. Nilikwambia sitaki tena kuongea, sitaki tena kuongea Chandim. Wewe na sanaa wapi na wapi? Nilikwambia masuala ya sanaa achana nayo, sio kipaji chako. Huyo mtu unayemshabikia achana naye. Wewe huwezi kuigiza. Narudia tena, wewe huwezi kuigiza. Wewe sio msanii.
Mume wangu vipi? Imekuwaje tena huko?
Sijamkuta. Bahati yake na pia bahati yangu, kwa sababu nilishanuia niende jela. Nikakae jela miaka 30, nikirudi hapa nimekuwa mzee basi. Yaani leo ndio ilikuwa siku ya Yesu anataka kutrendi. Angetrendi kwa sababu leo ndio ingekuwa siku ya kifo chake. Wangemzungumzia mpaka BBC huko. Wangemzungumzia mastesheni makubwa makubwa kwamba wasanii wamechomana visu. Leo ndio ilikuwa siku yake ya mwisho.
Yaani mume wangu, peji zote za udaku. Peji zote za udaku mume wangu.
Wamewaposti tena.
Yaani sio moja. Yaani peji zote za udaku mume wangu. Sasa
Sasa hili swala nimeongea na mwanasheria wangu. Ameniambia yuko mahakamani Arusha, anaingia hapa saa 8 kesho. Tutaenda mahakamani kufungua jarada la kesi ya unyang'anyi pamoja na udhalilishaji kijinsia. Lazima sheria ifate mkondo wake. Lazima nimshtaki, lazima nimfunge. Yaani siwezi kujisikia raha mpaka nimfunge.
Yanayonisibu ningesema, nazo ndoto zangu zazima. Mie bubu kucheza sinema, lengo tarajio, mimi sikusudio, na mimi nije kuwa bigi superstar, na mimi niwe kama yeye superstar. Ah.
Nataka niwe msanii,